Hii dawa mara baada ya kwenda kuinywa yule binti itaenda kumfanya atokwe na damu sehemu zake za siri siku zote bila kukata. Kwa hilo yule mwanaume hatoweza kukaa na mwanamke anayetokwa damu siku zote, lazima atakimbia. Na kusisitiza tena, kwa namna yoyote hakikisha yule binti hii dawa anainywa, na hata afanye nini, hata azunguke wapi, hatoweza kupona. Nadhani umenielewa.
Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji.
Lakini wife, hii mimi ni haki yangu. Ni haki yangu ya kimsingi kabisa katika ndoa. Wala sikuhitajika nitumie nguvu kubwa sana kukulazimisha, kutumia nguvu kubwa sana kukuapproach kama hivi, wakati nilistahili kabisa nipate. Ni issue nyepesi ya kuelewana. Pengine unaonea huruma kama mume wako kutokana na jinsi ninavyojisikia. Shida iko wapi?
Lakini sweetheart, kama umenisikiliza vizuri, sijakataa kwamba mimi si wajibu wangu kukupa tendo la ndoa. Lakini nimechoka. Umeona leo mizunguko yangu nilofanya siku nzima mpaka tumerudi wote hapa nyumbani, muda umeenda. Nimechoka, yani natamani hata ni relax kidogo. Sijakataa, lakini nipe basi hata muda kidogo nipumzishe hata akili. Ikifika saa 10, saa 11 mimi mwenyewe nitakuamsha. Kwani mara ngapi huwa nakuamsha mume wangu? Nimechoka leo.
Sasa usingizi mimi nautoa wapi? Mpaka nakwambia hivi, ina maana mimi siko sawa mentally, emotionally and physically. Na kitaalam jinsi tulivyo sisi wanaume, ili tuweze kupata usingizi, sharti la kwanza lazima tupate utulivu. Tukishapata utulivu ndio usingizi unaweza kupatikana. Sasa ili uweze kupata hii body relaxation vizuri, katika njia rahisi kwa mwanaume ni kushiriki tendo, ndio anapata utulivu. Ndio maana nakuomba mke wangu.
Lakini hiyo umeangalia kwa upande wako tu. Vipi kuhusu mimi? Sweetheart, ili ni enjoy hilo tendo, basi at least hata na mimi nipumzike, mwili wangu unahitaji nipumzike ili nikiwa nashiriki hilo tendo niwe na amani, yani hata niwe nafurahia. Sasa hizi nitafanya tu, yani itakuwa kama unaniforce au unanilazimisha. Nimechoka, akili yangu itakuwa haifikiri chochote.
Naona kabisa unanyanyasa mke wangu. Kweli hukustahili kunifanyia hivi. Okay, sawa. Tufanye kitu kimoja. Kuna siku ulishaniambia tena kwa kunifundisha kabisa kwamba zipo siku zinatokea kwa wanandoa, mmoja anakuwa anajisikia, mwingine hayuko sawa, na hii itakuwa ni siku ya mwingine na mwingine akiwa sawa na siku yake, wote wakiwa vizuri inakuwa ni siku yao. Basi kwa sababu mimi leo siko vizuri, wife, na kuomba ifanye basi walau iwe siku yangu, ili pengine hiyo saa 11 unaosema asubuhi unaweza kuwa ni wakati wetu sote tukafanya zaidi. Let's do it for now. For me.
Kwa namna nilivyochoka leo, hii siku haiwezi ikawa ya kwako au ya kwangu. Utanisamee, yani nimechoka, sifikirii kufanya chochote. Mume wangu, yani natamani tu nipumzike. Hem, nielewe basi. Mbona mpaka yani tunazozana utafikiri sijui tunagombania nini? Ni kitu cha kuelewana kwamba nimechoka na niacha asubuhi tunaweza tukafanya hivyo.
Wife, kiukweli unakosea. Laiti ungejua jinsi ninavyojisikia, ungethamini na kuziheshimu hisia zangu na ungenitii kama mmeo. Lakini najua hauelewi ninavyojisikia kwa sababu unaangalia namna ambavyo unajisikia, ndio maana haujali hisia zangu. Lakini trust me or not, hili bomu ambalo tunalitengeneza ni hatari. Wife, mchakato huu ambao tunaupanda unaweza ukatuingiza katika ndoa ambayo kitaalam mimi naiita ndoa mkatiko. Ndoa mkatiko sio ndoa nzuri, na hii mara nyingi inatokea kutokana na wenza kushindwa kuwa na mahusiano mazuri ya kihisia. Unajikuta unaingia katika majanga.
Kwa mimi sikutaka kabisa tuingie katika mkatiko.
Mbona kama unanitisha hivi? Eh? Kwa unataka kuniambia wanandoa wote kila siku wao wanafanya hilo tendo, ni kwamba hakuna kuchoka, hakuna kupumzika, mwenzako akichoka basi msikilizani. Ukiuliza nini kwamba tunatengeneza mpasuko wa ndoa? It's okay. Yaani wewe utakachoamua kufanya fanya. Yes, yani nimechoka, siwezi kujilazimisha Manyanya, vipi huelewi?
Sasa wife, lakini mimi nikamwambie nani? Wewe ndo mtu ambaye unastahili kunitibu hii shida nilokuwa nayo. Nipeleke wapi hizi shida zangu? Nizunguke kwa wanawake wengine huko mtaani au nitoke niende kwa vibanda vya watu ambao wanafanya biashara miili yao? Nasema hivi ni kwa sababu I care to my wife. I care to my marriage.
Unaenda wapi?
Kuangalia mpira.
Nizimie taa.
Aisee, pole sana dada.
Ah, nashukuru kwa kweli.
Basi mimi nikaa zangu pale nyumbani muda wote nakusubiri, nikajua utaniletea uji, nikaona kimya. Umeona? Nikasema hapana. Huyu mtu ngoja nimfuate kule kule nyumbani kwa sababu nakumbuka kuna siku pia uliniambia kwamba huduma ya uji hata hapa nyumbani wewe unaitoa. Lakini pole sana aisee, kumbe ndio unaumwa hivyo.
Ah, niseme tu nashukuru Mungu, sema kuna dawa nazitumia ndo zinanipeleka peleka. Lakini Mungu akijalia mpaka kesho na mimi nitakuwa sawa, nitaleta uji kama kawaida.
Kwa hiyo unataka kuniambia uko peke yako. Na inamaanisha kwamba mmeo hajarudi.
Ah, Amani. Unajua unapenda sana kumzungumzia wewe. Yupo kwenye mambo yake, akishamaliza atarudi tu. Kwa hiyo mimi niko poa, kuwa na amani mpaka kesho na mimi nitakuwa sawa.
Basi sawa, mimi nilipita mara moja tu hapa kukuona. Ngoja mimi niondoke zangu.
Alafu samahani, wewe unajua vitu vingi kunihusu mimi, lakini mimi sijui kuhusu wewe zaidi ya jina lako tu.
Hujawahi kuniuliza, wewe niulize tu unataka kujua kitu gani kuhusu mimi.
Hivi nataka kujua tu, labda una mke, watoto.
Kwa upande wa mke hapana, mimi sina mke na wala sina mtoto. Na kama unavyojua kwamba sisi binadamu tunaishi kwa misingi ya dini. Dini hairuhusu mtu kuwa na mahusiano ikiwa hamjahalalisha ndoa. Umeona? Kwa hiyo ninachoamini kwamba mke bora siku zote hutoka kwa Bwana. Itakapofika siku Mungu atakaponisaidia katika hilo, basi nitapata mtu. Kwa hiyo yani hapo unaponiona sijawahi kumjua mwanamke, yani sijawahi kuzini tangia nizaliwe kwenye maisha yangu.
We Amani wewe. Wewe usitaki kuniambia kweli dunia sasa hivi Amani haumjui mwanamke? Kwamba umejitunza hapo ulipo, hujawahi kuzini. Unajua mambo nilikuwa nasikiaga tu. Yaani nasikia kwamba kuna watu wanaweza kujitunza mpaka kwenye ndoa. Ila Mungu akubariki kama ni kweli. Mungu akujalie upate mke mzuri, mke mwema, mpate familia nzuri.
Ni vitu vya kawaida sana. Unajua sisi tunaongozwa kupitia Roho Mtakatifu, eh? Kwa hiyo hatuwezi kufanya vitu ni mradi tu. Tunamtegemea sana Mungu. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo, inawezekana sana.
Aya bwana, Mungu akujalie.
Basi sawa, mimi ngoja niondoke zangu nisikae sana hapa. Lakini kabla kuondoka, walau tungefanya maombi ili Mungu akupe nguvu katika hili. Haya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa uwezo wako na nguvu zako Mfalme. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako na jina lako Mungu. Baba, ulisema tukuite nawe utaitika. Nami Mungu nakuita wakati mfalme. Namleta Mungu mtu wako huyu mikononi mwako Baba. Katika jina la Yesu Kristo, ninakemea kila roho za udhaifu, roho za magonjwa zinazomzunguka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naachia uwezo wako na nguvu zako Mfalme. Mungu, ukamtakase kwa nguvu zako na uwezo wako Mungu. Ukamlinde Baba.
Wewe. We vipi? Mbona leo uko lesi hivi?
Naumwa nesi wangu.
Unaumwa? Haya, unaumwa nini?
Kale kale ka ugonjwa kangu.
Yaani baba una vituko. Si umetoka kwa mkeo? Haya, kwa ugonjwa gani unakoumwa wewe?
So kila tabibu anaweza katibu kila maradhi. Kuna baadhi ya maradhi huwa na matabibu wake. Kwa aina ya maradhi ambayo naumwa, wewe pekee ndo unaweza ukanitibu.
Ila na wewe si upumzike. Yaani ndio kwanza umefika tu alafu unatakataka tu.
Kama ingekuwa ni pressure inanisumbua hapa nilipo, basi ingekuwa ni 300 kwa 200. Yaani muda wowote naweza nikafa. Kwa please itulize hii pressure. Lakini pia sisha kufundisha wewe kuhusu kanuni zetu mama. Umesahau? Haya, kanuni yetu inasemaje?
Ili utulie ni lazima upate.
Na nikishapata
Basi ndio umepona.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata.
Haya, twende maabara mgonjwa wangu nikakutibu.
Mimi, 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 mimi nimetekwa,
Wacha
Choo.
nimetekwa,
mambo si ndo hayo sasa.
mimi, mimi, nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Mudi muzungu.
Paka la Bitausi.
Wacha bwana. Mudi, leo mimi nataka nikupange kitu. Unajua sitaki kukuona hivi ninavyokutumatuma, ninavyokuzungusha zungusha kama vijana vingine, nataka nikukuze, nikupandishe cheo. Mudi muzungu. Mudi, mimi nataka wewe baba mwenye nyumba. Yaani kifupi nakupenda.
Unajua ni Bitausi? Yaani maneno unaongeayo mimi nilishajua kabla muda mrefu sana nilikuwa najua. Lakini pia sio wa kwanza kuniambia. Wapo wanawake wengi 999 huko wananiambia Mudi nakupenda. Na kinachoniponza mimi ni huu handsome boy wangu utanashati Mudi Muzungu. Si unanielewa? Na usichokijua nikivaa ile shati jekundu ndo linaniongezea mvuto sana kwa wanawake. Kila atakayeniona anapapatika kuniambia Mudi nakupenda, nakupenda sana. Lakini hao wote huwa nawanyima neno nakupenda pia, kwa sababu nina mke wangu nampenda, Cindy Kakolanya, Mama Muzungu. Ni mwanamke ambaye nampenda sana. Siwezi kumsaliti na siwezi kabisa kumuonyesha utupu mwanamke mwingine zaidi ya Cindy. Lakini sio Cindy tu, wewe ukikuangalia hapo, wewe ni mtu mzima, ni kama mama yangu. Kwa hiyo umenoa, wewe ni mtu mzima.
Koma we. Mtu mzima mimi nanyolea panga. Mtu mzima nakubeba mgongoni mimi. Kwani mimi paka nakufuata Mudi sijajijua kama mtu mzima? Alafu habari za mke wako hapa zinakujaje? Mimi sijajua kama una mkeo. Sasa nisikilize. Kama unataka kukaa hapa utakuwa na mimi, lakini kama hutaki kukaa hapa utaenda kwa mkeo.
Wewe mimi nitaondokaje hapa? Hapa mimi nipo kwa ajili ya bili yangu, na ukitaka niondoke nipe langu.
Nadhani Mudi unanijua vizuri. Sasa nisikilize. Ela sikupi na hapa utaondoka.
Na hapa siondoki mpaka nimalize bili yangu, na na mpango wa kuongeza nyingine.
Mimi nilikuwa nakutania kwanza. Unafikiri nilikuwa nakutaka kweli? Nilikuwa nakupima ni wale wavulana ambao hawana adabu. Wakiwa wanakunywa kunywa pombe, kuna wengine hawanaga adabu. Kumbe una akili zako timamu. Wala hata sikutaki. Liangalie kwanza.
Paka mzee
Wala nilikuwa nakutania tu lione kwanza.
Una chuma cha moto huyo, unaunguza watoto huyo Bitausi. Unataka kunipeperusha uniwezi mikimbunga, kina chako cha maji marefu kuogelea sikiwezi ng'o, na ushindwe ishinde uniache mimi mwana wa mwenzio. Kwetu ndo jembe mudi kubwa mpaka la baa limemchomolea Bitausi leo. Nakunywa nalala naishi.
Umeona hivi ninavyochambua mimi? Ndio mchele sasa unachambuliwa hivi. Sio unavyochambua, sijui hata unachambuaje au akili yako sijui hata inakuaga wapi. Unakuta unapika chakula kina mawe kama hakijachambuliwa na mtu anayeona. Hakikisha unachambua vizuri. Fanya nilivyokuelekeza. Anzie huko afu ndo umalizie.
Dada, nilikuwa na ombi yani niwe napata mapumziko. Yaani kama hivi kwa wiki napata mapumziko kama Jumapili hivi, nakuwa natokatoka siku moja moja.
Pati ruksa uende kutembea wapi? Eh? Kwa hiyo siku ambayo tunakupa ruksa Jumapili sisi tunakula ni kazi za ndani nani anafanya? Eh? Au sasa tuanze kuwekeana ratiba kwamba ikifika Jumapili zamu yangu niingie jikoni nifanye usafi nipike, dada umeenda kutembea. Si ndio? Eh?
Hapana, simaanishi hivyo. Yaani kama hivi ikifika Jumapili naamka mapema, nafanya kazi zangu, nikishamaliza kama saa 4 hivi nakuwa nishamaliza kazi zangu ndo naenda.
Hebu nitolee ujinga wako hapa. Wewe ushai kuona wapi mfanyakazi wa ndani akapumzika? Eh? Ushai kusikia wapi? Umekuja kupumzika kwenda kutembea huko au umekuja kufanya kazi? Si unalipwa mshahara wewe? Eh, mchambua mchele ukapike.
Dada, mi ngoja tu nikwambie ukweli. Yaani kule kijijini kwetu kule nilipotoka, mimi hapa nilikopo na mahusiano hasa huyo mchumba wangu amekuja, ana kama mwezi tu hapa tangia amekuja. Kwa hiyo nilikopo naomba nikaonane naye.
Hivyo umenizoea? Eh? Yaani ukiongea na mimi unahisi unaongea kama na nani? Shoga yako? Hivi unanichukuliaje mimi? Toka. Toka. Chukua na mchele wako uondoke hapa. Shit. Kamwili kenyewe kako wapi mpaka uanze wanaume? Oh, na mtu wangu, mtu wangu. Shenzi.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Mati,
Jamani, msione nalewa, ndio maana nalewa.
udugu wangu.
Sinywi mitungi.
Mambo.
Wewe, kwa nini unaingia nyumbani kwangu bila ruksa?
Mati, wewe kuniuliza swali hilo kweli? Au kwa kuwa siku mbili hizi hatuko sawa ndo maana unaniuliza hivyo? Mimi kuingia kwako si kawaida tu jamani.
Kase, mimi sihitaji matatizo na wewe. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Hebu kaa bwana tuongee kwanza, achana nayo mambo. Wewe kaa.
Namaanisha mdogo wangu, naomba ukae tuongee jamani. Mbona unakuwa hivyo? Kwanza nianze na samahani shoga yangu. Najua nimekukosea sana. Lakini nimekaa nimefikiria. Nimeona Mati mwanaume hawezi kutugombanisha sisi. Mimi na wewe ni ndugu Mati. Yaani sio marafiki tu, mimi na wewe ni zaidi ya marafiki. Na ukizingatia Manyanya ni mtu ambaye tumekutana kimjini mjini tu. Lakini wewe ni mtu ambaye unapajua nyumbani kwetu, mimi napajua kwenu kiasi kwamba leo mimi nikifa Mati, wewe ndo wakunibeba kunipeleka nyumbani kwetu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana rafiki yangu. Mimi hata magoti nitapiga Mati. Naomba unisamehe. Sijui tu nini kilinikuta ila najua nimekukwaza sana. Lakini nimefikiria wewe hauna makosa yoyote Mati. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Yaani nimekaa siku mbili hizi naona kabisa kuna kitu kinapungua bila wewe Mati. Nimekuzoea ujue mwenzio Mati.
Kase, hivi hicho unachoongea unamaanisha?
Haki ya Mungu Mati, namaanisha Mungu ananiona. Halafu ukizingatia shoga yangu, wewe hapa katikati umepitia matatizo makubwa sana. Kwa sasa hivi na wewe kidogo umepata tulizo la moyo, mimi mwenyewe nashukuru. Sema tu sijui nini kilinipitia. Badala hata nifurahie ndugu yangu sasa kaachana na mambo ya matatizo kulewalewa, nishukuru, nikusapoti, eti naanza kuleta kinyongo. Huwezi amini nimekaa yani najiona kama vile shetani. Naona kabisa namkosea, hata Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Ndio maana nikaona nirudi tu nikuombe msamaha yaishe ndugu yangu. Yaani nakupenda sana rafiki yangu. Nakupenda mno Mati. Yaani siku mbili hizi bila wewe naona kama maisha yangu hayaendi. Najua unajua. Kilichoniumiza zaidi mama jana nimeongea naye, msalimie Mati mwanangu. Yaani Mati nisamehe tu ndugu yangu. Kaka Manyanya.
Na marhaba, vipi?
Shikamoo. Safi.
Amani ipo?
Kaka Manyanya, yaani hata wewe uniamini kiasi hicho mpaka unauliza kama kuna amani?
Ah, hapana. Kwa sababu mara ya mwisho niliacha kidogo kama mko sawa. Kwa leo kuwaona mko pamoja hapa tena mnatabasamu kama hivyo mnacheka. Lazima niulize maendeleo yenu. Mimi si kaka yenu bwana.
Hamna. Mimi nimekaa nimefikiria kaka Manyanya, nikaona hamna haja ya kugombana na ndugu yangu, ukizingatia huyu kama mdogo wangu. Alafu ukiangalia Mati hana makosa. Kwa sababu mimi kaka Manyanya ndo sikukwambia, sikuwa mkweli kwako. Kwa hiyo mimi nimeshasamehe, pia nimekuja kumuomba msamaha ili tuyamalize. Na tumeshayamaliza kabisa, hatuna shida tena. Si ndio shogangu?
Na tumeongea, tumeshamaliza.
Ah, safi. Kama ni hivyo safi, kiukweli hata mimi imenipa faraja. Na hii inaonyesha jinsi gani sasa mmeanza kukua. Hii ndio maana halisi ya ukomavu. Unajua maisha changamoto huwa zipo sisi binadamu. Na tunapokoseana haimaanishi ndio tugombane na kutengana, hapana. Kuna kusameheana na kurudisha umoja wetu, maisha lazima yaendelee. Kiukweli hata mimi jinsi ambavyo mlikuwa mnaweka ile tofauti, kama kaka yenu ulikuwa unanikata. Kwa sababu nilikuwa nahisi kabisa nimetengeneza uadui. Lakini kama mmeamua kuseto na kurudisha tena umoja wenu, kiukweli hata mimi nimefurahi sana. And I promise kwa hili nitawatafutia hata zawadi.
Asante. Yani sasa hivi mimi moyo wangu ni mweupe kabisa kaka Manyanya. Utabaki kuwa kakaangu au shemeji. Si ndio shem? Kwa hiyo jamani, mimi naona nisiwapotezee muda, maana najua mshamisiana tayari.
Ah, cha ujinga wewe.
Ah, jamani shoga yangu mimi kwa nilikumisi wewe. Haya, bye jamani.
Mami, hili lina uhakika?
Amekuja hapa ameamua tu kuniomba msamaha. Kwa hiyo ameshaisha, nishaamua kumsamehe, kwa hiyo tunaanza tena maisha mengine mapya.
Yaani kirahisi kabisa hivyo? Hapana, mi kuna mashaka naanza kupata kuhusiana na hichi kitu. Unajua kwa namna nilivyomuona ile jana, jinsi ambavyo alikuwa anakuchukia kwa sura yake tu, sio rahisi leo mtu anakuja na tabasamu na kusema kaleta muungano. It's not easy. Kikawaida tabia jinsi ilivyo, mtu mwenye hasadi sio tu tabia ya kuja na kuondoka kirahisi. Hasadi ni roho mbaya ambaye inaishi ndani ya mtu, na mtu yoyote ambaye ana hii roho ya hasadi ndani yake sio rahisi kusamehe na kuviachilia vitu ambavyo vinamuumiza, aviache viende. Dhamira ya hasadi ni kuharibu. Dhamira ya hasadi ni kuangamiza. Kwa unapata mashaka kuona mtu ambaye yuko hivi alafu kirahisi anakuja anataka afanye peace. No. Lakini pia kuna tahadhari kubwa inatakiwa ichukuliwe. Uzito wa hili jambo ni kama vita kwenu. It's not easy. Wanawake mimi nawajua kisaikolojia. This is not simple. Kwa namna alivyokuwa analia na jinsi alivyokuwa anaongea, napata mashaka. Na zipo mbinu za kivita ambazo zinatumiwa na mahasimu kwa ajili ya kumalizana. Kwa Kiingereza kuna moja inaitwa if you can't beat them, join them. Yaani kama hauwezi kumwangamiza adui yako kwa kumpiga, basi umwangamize kwa kuungana naye. Na hii ni hatari zaidi, kwa sababu ni adui ambaye atakuwa anacheka na wewe kwa sura, lakini anakuua kwa nafsi. Softly killing. Kwa unapata mashaka, huu karibu na muungano ambao kauleta kwa mara ya pili, usije ukawa na madhara kwako. Sisemi yuko hivyo, I'm sorry, kuhisi pia ni vibaya, lakini natengeneza kinga na precaution ili kisije kikatokea chochote kibaya kwako. I'm still loving you. Sawa mami, na kuomba kuwa sana makini na rafiki yako kuanzia leo na milele.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba.